Naitwa Chonya Elisha, mwenyekiti wa Baraza la Vijana mkoa wa Mbeya. Na wajua wengi wananifahamu kwa kuonana, lakini wengine wananifahamu kwa kunisikia. Sasa nimekuwa tangu tumefanya uchaguzi, nafikiri nilikuwa sipo, ndio maana hatujaonana sana. Naomba nizungumze mambo machache kabla sijazungumza ule ujumbe ambao umenileta hapa. Maisha ya mwanadamu au maisha yetu kwa ujumla yamejaa fursa mbalimbali, lakini yamejaa changamoto mbalimbali. Maisha yetu sisi binadamu yamejaa fursa mbalimbali, lakini yamejaa changamoto mbalimbali. Lakini maisha yetu yanahusu sana maamuzi. Hizo fursa na hizo changamoto zinaweza ama kutuathiri chanya au kutuathiri hasi, inategemea na maamuzi ambayo tunayachukua. Kwa hiyo pamoja na kwamba maisha yamejaa fursa, yamejaa changamoto, yanahusu zaidi maamuzi. Si mnanielewa vizuri makamanda, eh? Unapobeba wewe kama wewe unapobeba wajibu kwa ajili ya maisha yako, maana yake uko makini kuhusu fursa zinazohusu maisha yako, lakini unapokuwa unajali zaidi maisha yako, unaziangalia fursa zilizopo kwenye hayo maisha yako, si ndio maana yake? Kulingana na zile changamoto ulizonazo kwenye maisha yako, si mnaelewa vizuri? Kwa hiyo ili hizo fursa zionekane kwenye zile changamoto unazokutana nazo, inategemea unafanyaje maamuzi kwenye kila changamoto unayokutana nayo. Sasa nyie ni mashahidi au mnaweza kuwa ni mashahidi kwamba ni kweli maisha yamejaa changamoto, ni kweli hizo changamoto zinatupa fursa mbalimbali, sio? Lakini pamoja na hayo yote, hatima ya maisha ambayo tumesema maisha ni safari ya mtu, si ndio maana yake? Hatima ya maisha ya mtu yako kwa mtu mwenyewe, haiko kwa mtu mwingine. Hatima ya maisha ya Chonya haitakuja iwe yaje yaamuliwe na mtu mwingine. Hatima ya maisha yako wewe inaamuliwa mikononi mwako. Si umeelewa vizuri, eh? Hatima ya maisha au hatima ya chama chetu, hatima ya maisha ya watu wa Nzovwe iko mikononi mwa watu wa Nzovwe. Hatima ya aina ya siasa au aina ya maisha yanayopaswa kuishi watu wa Mbeya iko mikononi mwa wana Mbeya. Hatima ya maisha, hatima ya siasa, hatima ya haki, hatima ya demokrasia kwenye taifa la Tanzania iko mikononi mwa Tanzania. Sasa ninafahamu tumetoka wapi. Ninafahamu wote tunakumbuka kilichotokea mwaka 2019 kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, sio?
Ndio.
Na wote tunakumbuka kilichotokea mwaka 2020, sio? Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi unaokwenda kutupa fursa au kutupa changamoto tena. Tunaamuaje juu ya maisha yetu? Uchaguzi wa 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, ni fursa kwetu kuamua tunataka tuendelee kutawaliwa kwa namna gani. Ni fursa kwetu kuamua tumechoka na utawala huu tulionao au hatujachoka. Nyie mnasikia kuna watu wanatekwa, mnasikia kuna watu wanateswa, maisha ni magumu kila mahali. Mmesikia kuna binti amebakwa na wanaoaminiwa ni jeshi la, ni vyombo vya ulinzi na usalama, kwa maana wanajeshi, na huyo binti wala sio Chadema wala sio Kafu wala hana sifa ya upinzani wala hakuwa ni anaikosoa serikali. Hii inamaanisha taifa haliko salama hata kidogo. Na kama taifa haliko salama hata kidogo, uchaguzi wa serikali za mitaa tunakwenda kuamua tuendelee kuishi maisha haya ya kutokuwa na uhakika wa usalama wetu. Tunakwenda kuamua kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwamba tuendelee kuishi kwenye taifa ambalo haki sio kipaumbele, ila kuonevu na unyanyasaji ndio kipaumbele. Hatujasikia kauli mpaka sasa ya waziri wa mambo ya ndani, hatujasikia kauli mpaka sasa ya waziri anayehusika na masuala ya nani, jeshi la ulinzi, ile JWT wanaita si waziri wa ulinzi. Hatujasikia kauli ya waziri mkuu, hatujasikia kauli ya rais wa nchi. Hii inamaanisha haya matendo yana baraka za serikali.
Kama yasingekuwa na baraka za serikali na vibaraka wa serikali, huenda kuna hatua ambazo ingechukuliwa mapema sana. Kuna yule kijana alikuwa anatokea, ni mwenzetu hapa Mbeya, alichoma picha ya rais kwa sababu ya uchungu wa ugumu wa maisha. Haikuchukua hata masaa 10 alikuwa ameshakamatwa, na baada ya kukamatwa haikuchukua siku 2 ameshasomewa kesi mahakamani. Kuna mbunge aliyeamrisha watu waingize chupa kwenye makalio ya kijana wa kiume, mpaka leo anadunda mtaani. Kuna hawa vibaka ambao ni vyombo wanatoka kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, wamefanya hayo matendo. Mpaka sasa hakuna hatua zozote zile ambazo zimetambulika zimechukuliwa. Hii inamaanisha haya matendo maovu yana baraka zote za serikali. Fursa yetu ya kuamua, fursa yetu ya kutupa mwelekeo mwingine ni kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, msimamo wetu ni huu. Huu na nazungumza kwa awali kabisa, msimamo wetu ni huu. Mnafahamu kwenye rushwa kunasema anayetoa rushwa na anayepokea rushwa wote wametenda kosa la rushwa, sio? Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, anayepanga kuhujumu uchaguzi wa serikali za mitaa, atakayetekeleza kuhujumu au kuharibu huo uchaguzi wa serikali za mitaa kwenye kituo cha kupigia kura, atakayenufaika kwa maana ya au ametangazwa kwamba ameshinda na hakushinda, huyo itakuwa ni halali yetu kumpeleka kwa Mungu akasamehewe, kwa sababu aliyekuwa waziri wao Nape alituibia siri ya Chama cha Mapinduzi kwamba huwa wanafanya hujuma, wanaiba au kupora uchaguzi. Wakipora uchaguzi huwa wanaenda kwa Mungu, sio? Wanaenda kuomba msamaha, Mungu awasamehe, sio? Kazi ya kusamehe tunamwachia Mungu. Kazi ya kuwapeleka kwa Mungu itafanywa na watu wa Mungu watakaokuwa wamedhulumiwa uchaguzi. Si mnaelewa vizuri makamanda? Sasa huo ni msimamo wetu wa awali kabisa. Sasa kwa sababu nafahamu mmechoka, mmechoka kuona aina za elimu wanakosoma watoto wenu, nafahamu mmechoka aina ya huduma za afya mnazozipata ambazo hazikidhi kabisa mahitaji yenu. Ninafahamu wazee hampati huduma zenu pamoja na kulitumikia taifa kwa miaka yenu yote. Ninafahamu akina mama huduma mnazozipata hospitalini sio zile ambazo ni stahiki. Ninafahamu wale mnajishughulisha na kilimo mmedhulumiwa vya kutosha kupitia kilimo. Ninafahamu mmechoka, na kwa sababu mmechoka, ni fursa yetu sasa kwenda kuamua kwamba sasa inatosha, sasa basi. Mnaelewa makamanda vizuri eh? Sasa kwa sababu tunakubaliana hivyo, tumeona iwe hivi, tarehe 12, tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka huu, yani Jumatatu, sisi baraza la vijana ambao tu baraza la vijana BAVICHA tumekubaliana nchi nzima tunakutana Mbeya, nchi nzima, vijana wote nchi nzima tunakutana Mbeya tarehe 12 mwezi wa 8 Jumatatu. Tunakutana Mbeya kwa ajili. Kwa nini tunakutana Mbeya tarehe 12? Tarehe 12 ni siku ya maadhimisho ya siku ya vijana duniani. Hiyo tarehe 12 ambayo ni siku ya maadhimisho ya siku ya vijana duniani, sisi baraza la vijana hiyo siku hatuioni siku ya imetamalaki, demokrasia katika taifa imetamalaki, na huo ndio wito wetu. Tuliwaambia sheria hizi ambazo mnazipitisha za uchaguzi ni mbovu, hawakutusikia, hawakuzibadilisha. Sasa kama wanakusudia kuiba uchaguzi, yeyote atakayediriki kuiba uchaguzi atashughulikiwa kama mwizi mwingine anavyoshughulikiwa. Tukimkamata mwizi wa kuku tutamshughulikia? Tunamshughulikia kwa kumwimbia mapambio? Tunamshughulikia kwa kulia bila si tunamshughulikia vizuri vizuri? Mwizi wa kula atashughulikiwa kwenye kituo cha kupigia kura. Huo ndio wito wetu, na nitumie fursa hii sasa. Sisi watu wa Nzovwe, sisi ni watu wa jimbo la Mbeya mjini. Kuna maelfu ya wanachama wa Chadema wanatoka Zanzibar wanakuja Mbeya. Kuna maelfu ya wanachadema wanatoka kanda ya Pwani, kwa maana ya mikoa karibia ile ya Dar es Salaam na Pwani yote iko mikoa karibia 7, wanatoka pale wanakuja Mbeya. Kuna watu wanatoka kanda ya Serengeti mikoa yote mitatu wanakuja Mbeya. Kuna watu wanatoka kanda ya Victoria mikoa yote mitatu wanakuja Mbeya. Kuna watu wanatoka kanda ya Magharibi kwa maana ya Kigoma, Katavi na Shinyanga, wote wanakuja Mbeya wanakuja Mbeya wote. Kuna kanda ya kati, kuna kanda ya kusini na hii kanda ya Nyasa mikoa yote Iringa, Njombe, Songwe pamoja na